Tuombe. Ee Mungu Baba wa rehema nyingi, mwanao pekee alipotundikwa msalabani, alimweka Bikira Maria mamaye awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie ili kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kustawi siku kwa siku, lifurahie utakatifu wa wanawe na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa naye. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Somo la kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 5. Hapo Mose pamoja na Waisraeli wakamwimbia Mwenyezi Mungu wimbo huu: Nitamwimbia Mwenyezi Mungu, kwani ameshinda kwa fahari. Farasi na mpanda farasi wake amewatoa baharini. Mwenyezi Mungu hunijalia nguvu na uwezo, yeye mwenyewe ndiye anayeniokoa. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Mwenyezi Mungu ni shujaa vitani, Mwenyezi Mungu ndilo jina lake. Magari na majeshi ya Farao ameyatupa baharini, maofisa wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vya maji vimewafunika, wameporomoka baharini kama jiwe. Neno la Bwana.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Mambo makuu.
Katika mataifa Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze mateka wetu waliofungwa kama vijito vya kusini, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, alichukuapo miganda yake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 18. Furahini daima, salini kila wakati, na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya kwanza mstari wa 46 hadi wa 50. Naye Maria akasema, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake kwa unyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Neno